Banue mafundisho machafu, false doctrine. Babanua wakati huyo mkorino, huyo msee fulani, huyu mtu ambaye anaongea hata kwa redio sasa amepotoka. Siku hizi nasikia mtu kwa redio anasema mkule meza ya Bwana, akambia chukua doma, kama ni doma iko hapo karibu, mkate, chukua nini nini nyingine, meza ya Bwana kama ni supu. Kuna kitu kama hiyo. Roma gituma kiu ni meza ya Bwana kwa redio, na watu wataisha. Karibu waambia watu wabatizwe ndani ya uji, tibora maji. Kuna vituko sasa. Ubabanue, si kubabanua tu roho, babanua wakati kuna fundisho baya, false doctrine, na useme nimekataa katika jina la Yesu. Amen, hallelujah. Kuna watu tumia Bible vibaya. For instance, kuna wakati unakuta kama hii Akorintho 11 sema na mama anapoabudu afunike nywele. Now, hiyo kitu ukiangalia si baya, afunike, sina shida. Lakini wanasoma tu hiyo peke yake. What did they do? Anasema funga Bible. Do you know what wa false doctrine? Akisoma kaini kamoja anaambia fungeni Biblia sasa tuongee. Sababu hataki usome hapo chini. Mahali Paulo alisema mwanamke amepewa nywele iwe kifuniko. Ni jambo la aibu mwanamke kunyolewa. Hapo akasemaje? Na hii jambo haliko makanisa mengine, lilikuwa tu kanisa la Korintho. Kwa nini? Tuangalie. Si ni kweli wapendwa? Kama angetumia chapter yote angeelewa zaidi. Wale makanisa hutaka wa mama atijia kutawala wa mama ndio hata kwa nyumba mnyamaze kabisa, usiongee, ni maandiko. Nafungua ingine sijui ni Timotheo, sema na wanawake wanyamaze. Akifikisha hapo fungeni Biblia ndio sijue ingine iko de. Waende wakaulizie wazee wao nyumbani, funga Biblia. Hapo anakuambia hiyo andiko tuondoe au liende likae. Kama ni hiyo, endeni mfanye hivyo. Hataki msome yo. Because Bible hutakiwi kusoma kanisa, soma yote. Ujue maana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uwe na complete meaning. Complete? Bwana inuliwe. Wamama habari yenu? Na mnawezwa. Wazee barikiwe. Na mmoja sasa anafundisha hivyo ni vile ameshindwa nyumbani kucontrol mama, anakuja kumcontrol hapa na brainwashing fulani. Wazee, Bwana tusaidie. Nanyi wa mama mna yenu, ni watore yenu ile mnahubiri ya kutuweza. Iko. Unafungua Efeso. Unasema enyi waume pendeni wake zenu kama vile Kristo alipenda kanisa. Fikisha hapo, funga. Hutaki tuone hapo chini pameandikwa enyi wake tiini waume zenu kama kumtii Kristo. Hutaki tuone hiyo. Wataka tu yetu. Haleluya. Kutumia Bible vibaya, Eisegesis. Hiyo wanasema eisegesis katika theology. Na ujue wakati Bible inatumika vibaya au wakati mtu ameharibu neno, doctrine fulani, doctrine ya ubatizo, doctrine ya kujazwa Holy Spirit, doctrine ya marriage. Mama moja nilikuwa nimemwambia, mzee mliachana, uko na watoto watatu, wale tu. Mia lea hawa watoto. Mchana wazee. Sababu nikamwambia mama, ai, si mzee yako hai. Na huwa anapiga hudi bana nyingine, akamwambia mama nataka kurudi, tungoje Yesu kidogo. Akaenda kanisa ingine, ni wale mama ako na pesa ameoga oga bwana na amekula na sijui anaenda gym katokea. Pastor mama, umeolewa? Mzee tuachana. Sababu hapana subuka, very uko smart.
Tutangaze una mwenyewe tukupatie. Iko vijana hapa zapatia wewe. Mama kile kilimsaidia ni ile mafundisho. Akasema hapana, haiwezekani. That's too bad. Akarejea. Bwana asifiwe sana. Bwana inuliwe. Kuna kwingine unaweza enda ukute Penina, ukienda tu na umeimba kwaya. Iko mzee hapo anakaa kama mkulino. Akamwambia, Unapewa kijana ambaye amekosa mtu ex Mathare. Ambao. Sasa Bible haisemi uchaguliwe na achaguliwe, inasema nini? Mafundisho ni kwamba mtu mwenyewe aamue na aongozwe na Mungu, awe responsible kwa ndoa yake. Hello, praise God. Unakuta kuna makanisa wanaambiwa hapana, hakuna ndoa, sisi wazee ndio tunafanya matching. Unakuta mama fulani ndio msichana wake aolewe, anapea wazee kuku 10. Na mkishiba mpango ni ule ule. Mafundisho mengine mabaya. Ujue.